Karibu sana. Huu ni muda wa mwanamke wa shoka. Kwanza pole sana kwa kumpoteza mama mzazi.
Ninashukuru sana. Pole. Nashukuru sana.
Ehe, tusimulie kuhusu mama.
Mamangu ni one of the good friend, alikuwa rafiki yangu sana. Mamangu ni mwanamke ambaye ametoka kwenye hali ya chini, alikuwa mkarimu, mcheshi,
Inshallah. Sote ah, Mungu ambariki.
Ndio umerithi kule kwa mama.
mtanashati kabisa.
Maana unachekacheka muda wote, hivi unanunaga hata.
Yaani na siku nimenuna ni matatizo.
Watu wanaochekacheka wana shida.
Sana sana sana. Kwa hiyo mamangu alikuwa mtu fulani mcheshi,
Mcheshi.
Na inshallah.
mstaarabu, na mamangu alikuwa ni mkunga,
Okay.
Aha.
alikuwa daktari wa uzazi.
Okay.
Kwa hiyo unajua mara nyingi madaktari wa uzazi wanakuwa na roho fulani
Za imani
Wana huruma.
wana huruma.
sana sana.
Kwa hiyo hali ilikuwa mpaka nyumbani, alikuwa rafiki mzuri, na mamangu ndio mtu pekee alikuwa na support kwenye kiasi kikubwa sana kwenye muziki, na nafikiri ndio mtu wa kwanza kuniambia nenda kajaribu side B ukiachana na hii. Kwa hiyo namkumbuka, natamani aendelee kuwepo, ndio hayupo, lakini pia ni mtu ambaye ndio alisupport na alitia nguvu sana, lakini kipindi naelekea kwenye kilele cha mafanikio kutimiza ndoto ya muziki, na yeye ndo
Wapi baba? Basi pole.
hakuwahi kushuhudia ile nguvu yake, lakini what I believe, naamini anaona huko aliko. So Mwenyezi Mungu amrehemu. Na sisi tulizaliwa watatu tu.
Okay.
So mimi ndo wa kwanza, first born, and then anayefuata ni wa kiume, wa mwisho ni wa kike.
Ndio wa kwanza.
Ndio.
Wote mama mmoja, baba mmoja.
Wote wa moja. Yes. Na one of the big dream nilisema kabisa, kwa sababu nampenda mamangu, nikipata mtoto wa kike nitamuita jina la mamangu Maria.
Ambaye alikuwa ni Mariam. Okay.
So nilipata mtoto wa kwanza wa kiume, nikapata mtoto wa pili wa kike Steve.
Ukamwita Steve. Na Steve jina la nani?
Steve nilimuita kwa sababu ya yule Mwalimu Kanumba.
Ah, ulimwenzi Mariam Kanumba. Tutaongea baadaye kwenye mbeleko.
Safi. Basi baadaye tena nikawa nimepata mtoto wa kike, mashallah.
Ehe.
Sura ikaenda kwa bibi, pua kwa babu, kome kwa baba.
Sasa ndio wewe ukamwita nani?
Amejichanganya huyo.
Kamwita mama sasa.
Yake Maria.
Ukamwita Mariam.
Kwa hiyo nadhani at least nimemuona yule binti yangu wa kike, nikimwona namuona mama kila saa.
Yeah.
Inshallah, inshallah Mungu atakuzia inshallah.
Which is really fine. Nashukuru sana.
Mwenyezi Mungu atakuzia.
Okay. Oh, pole sana. Na siku mama anafariki ulikuwa karibu naye ama ulikuwa mbali? Ilikuwaje siku hiyo?
Sitakagi kukumbuka, na ndio siku pekee ilisababisha dunia nichukie siku yangu kuzaliwa.
Basi.
Kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao hawapendi birthday.
We. Wow.
Birthday kwa sababu ikifika inanilazimu kurotate kukumbuka kama huyu mtu ndo sasa alinizaa.
Ndio siku alikuzaa.
Ehe, ndo hayupo sasa. Natamani hata sometimes nimuoneshe shukrani zangu za dhati kwa ukaribu zaidi. Hawezi kuona, natamani kufanya mambo mengi. Na naamini hakukuwa kuna rafiki mzuri ambaye naweza nikamwambiaga mambo yangu mengi ambayo yananiuma sana kwenye moyo kama mama.
Ulikuwa unamwambia mama.
Kwa unakuta siku hizi siwezi kumwambia hata girlfriend, siwezi kumwambia.
Hawezi la mama la mama
Yes, kwa hiyo mama yangu ni mtu ambaye ulikuwa unaweza ukamwomba shilingi, yaani na hela, lakini sometimes unajua kuna kukwama.
kudeka.
Unaweza ukamwambia mama, hebu cheka chapo dola 100.
Fanya fanya mambo.
Akakusimanga, akakusema, lakini mwisho wa siku hela haitoa.
Ndio, ndio tulivyo.
Kwa hiyo unakuta sasa haipo hivyo. Kwa hiyo siku napata taarifa ya msiba, naweza mimi mamangu mimi hakuumwa
We.
Masikini,
kabisa kuumwa. Kwa hiyo tulipiga story kuanzia asubuhi, mchana tukaachana kidogo, jioni ilipofika saa 11 akaniambia atanipigia tena. Ilipofika usiku kama saa 7 akanipigia usingizini, ilikuwa nadhani alikuwa amelala. Mimi nilikuwa naenda zangu huko town. So sisi tu, mimi na mamangu tulikuwa watu ambao tunapenda sana maendeleo. Mamangu alikuwa ni mtu ambaye amenunua nunua ardhi sehemu nyingi, kwa alikuwa anajenga jenga.
masikini.
Okay.
Kwa sehemu moja alikuwa amejenga Kibambo. Kwa mimi nilikuwa namsupport kidogo. Kipindi hicho na mimi ndo nimeanza kupata incomes ndogo ndogo. Kwa hiyo siku yake alinipigia akaniambia, bwana vipi? Mimi kesho nafuata hiyo hela. Kwa sababu mimi na mamangu, usijua watoto wa kiume tunavyokuwa. Mama umempa hela lakini mpaka mvutane vutane kidogo. Tofauti na baby ya kibiga.
Kwa kweli sisi tena kauli moja tu.
Lakini mwisho siku anatoa. Kwa hiyo nataka nimpe.
Kwa kuna hela ulikuwa unatakiwa umpe.
Sasa usiku tunabishana, bwana wewe. Wewe utanidanganya bwana, mwangu ashakuzoea. Au wewe, mimi nakuja huko kwa sababu. Sasa mimi namzuia bwana, usije bwana, mimi nitakuja kwa alfajiri nitadamkia.
Tutaendelea.
Uhondo.
Umesikia Barnaba hapo katuelezea siku babake kajiunga WhatsApp.
Hatari.
Vitu asivyovipenda ambavyo watu hufanya. Mojawapo alisema wale ambao wanawatukana kule kwenye mitandao ya kijamii hapendi, na pia akazungumzia wale watu ambao unajifanya unamjua sana. Lingine akaongelea Wale marafiki kitu kwamba mimi nikiwa nacho basi ndio urafiki unanoga.
Haswa. Cha mwisho umekisahau hapo.
Eh.
Cha kile si wale wambea, yaani marafiki wa mpenzi wake ambao ni wambea, wakimwona mahali wanaleta maneno.
Wambea. Dada huko nyumbani umelala, shoga Barnaba yuko huko.
Namuona hapa yuko na kidemu, si ndio kidemu chake kipya.
Iko na kidemu sio mwanamke wake.
Na ingekuwa na yeye ingemwambia.
Baba sana.
Maana si kwa hubaili.
Singesema.
Afu naona kama wapenzi wapenzi.
Si kwa hubahili.
Atajifanya msanii mwenzie THT.
Uhondo.
Lakini si kwa mikao hii ninayoiona hapa dada.
Eh?
Tena na ule sasa anakwambia basi nipigie picha hapo nimuone.
Ah, nini picha nitakuwa na rekodi video.
Maana utazame vizuri.
Kwa hiyo uko kwa mbali kivideo kinarekodiwa una hata taarifa.
Haki ya Mungu.
Unajimwaga tu.
Ah, hivyo vitu Barnaba hapendi.
Ah, sasa yeye mwenyewe ingefanyiwa vile ingemwambia.
Hapana.
Eh, njoo shemeji twende huko, ingemwambia, si ndio lazima tati. Eh, huko nakataa.
Alafu ndio maana wengine huwa wanatongozwa kwamba wewe nakuona unaleta umbea sana kwa mwanamke wangu.
Eh.
Ngoja nikutake kama
Ngoja nikutongoze nikutake, ukilegea nikukule, alafu tuone utaenda kusema.
Kuna mpangaji wetu si mmoja aliyafanya hayo.
Ndio mwisho wa umbea.
nimekukula.
Eh.
Utasema?
Dina, mpangaji wetu mmoja aliyafanya hayo hayo.
Eh? Eh? Eh?
Haya akamchukua mwanangu, haya mwanangu, haya siku ya kwanza ya pili, siku ya tatu kaja nyumbani tena Jumamosi alikuwa anataka kwenda shughulini. Kukuru kukuru amekula kula madude hao hapo makungu mama nini. Anamwambia ehe, njoo hapa fulani. Wewe si ulikuwa unamleteaga habari, wewe mbona hujasema?
Ehe.
Kashituka mke. Nini? Baba shu. Naambia huyu mbona hajakwambia mke wangu kama nikosa nitakuangukia mara hizi mbili nimemchukua huyu. Umeshasema? Alitoka mbio akajipiga kwenye mlango wa mbele.
Ah, lazima.
Kubwa akasema tena. Na ushoga uliisha.
Na umbea ukaisha.
Na mtu akimwambia anaambia yule ukienda kumwambia mkewe basi atakufanyia dhamiri hivi, anakwenda mwambia mkewe.
Mm.
Ehe, tena waliacha. Wakimwona ananunulia bia wanakunywa, asante shemeji, msalimie mama.
Okay, Barnaba, tuko kwenye mbeleko.
Naam. Ndio.
Mbeleko tunazungumzia ya usio watoto. Mi mara mwisho nimekutana na wewe ulikuwa bado una mtoto mmoja.
Kabisa.
Mbona spidi yako ndefu sana? Spidi kubwa.
Anataka akuze.
Sasa hivi una mtoto wa pili.
Mimi na watoto wawili na mashallah watoto wangu nawapenda.
Mm.
Mashallah.
Na sisemagi bahati mbaya.
Mm.
Kwa sababu mimi kipindi nampata mtoto wangu Steve. Steve sasa ana miaka 7, anaenda miaka 8.
Amekuwa.
Kwa hiyo tena nashukuru na nafurahi sana kwa sababu huu ndio mwezi wa 7
Mashallah, Mwenyezi Mungu amkuze.
Mwezi wa 7.
Tarehe 18 leo.
Tarehe 18 birthday yake inakuja.
Mm. Mm. Mwezi huu.
Mwezi huu nadhani Steve.
Maana na wewe usivyopenda birthday tena naona ndio unasahau sasa.
Sana. Ya kwake yeye atadili na mama yake huko. Kwa hiyo nitakuwepo kwenye support kama baba.
Ila yako wewe
Ya kwangu mimi naichukia. Japokuwa na ya kwake ndio hiyo hiyo ndio nikumbusha. Lakini sasa mtoto huna budi kushiriki, umfanyie.
Mhm.
umfanyie.
Na yeye siku labda na mimi ikitokea atachukia. Lakini kikweli mimi na watoto wawili, na mtoto wangu wa kwanza ni wa kiume Steve.
Ndio.
Steven Elias Barnabas. Mtoto wangu wa kike wa pili anaitwa Maria Elias Barnabas. Na watoto wangu, mtoto wangu wa kike ana mwaka 1 na miezi 6.
Ana miaka mingapi sasa hivi? Wajuzi tu hapo.
Majuzi tu.
Unalea vizuri sana.
Na ukiona na post sana watoto wangu Instagram.
Mm.
Ukiingia kama juzi nimetoka kumposti Maria, nilimposti hapo, Steve nilimposti, na nawapenda sana.
Mm.
Mashallah.
Na ukiniambia kitu mimi mama tofauti.
Mama tofauti au? Okay.
Huyu Maria mama yake ni mwingine na Steve mama yake ni mwingine.
Steve mama yake mwenyewe.
Watu wengi nilikutana na maswali mengi, oh, huyu mbona mama yake tumjui nini? Nikamwambia mbona muulizi Pampers pia msijui.
Huyu mpya.
Watu, no. Na watoto it's a gift, ni baraka. So naamini nadhani katika vitu oh, mama sasa mambo ya wahusu
Mm. Watu wanataka mjue mama mpya.
Aka.
Mm.
cha msingi mimi na unajua kibaya zaidi sijai kumwomba mtu hela Pampers, sijai kumwomba mtu hela watu wangu, sijamshirikisha mtu.
Mm. Sija kushirikisha. Sasa mbona mnataka kujua?
Unataka nini ndio binadamu bwana. Lakini kikweli nawapenda watoto wangu na hakunaga bahati mbaya kwenye watoto wangu.
Huyu mama wa mtoto wa mwisho upo naye au ni ilitokea tu mkapata mtoto?
Sipo na sipo. Sitaki kusema, sipendi kulitumia hilo neno imetokea.
Mm.
Nadhani vijana wenzangu wengi wanatosikia, itokea bahati mbaya, silipendi.
Ah, umekwenda ukamwita.
Ukamuita mkafanya mambo mliyofanya.
Mkanene.
Ndio.
So ninachoamini wote tunafurahia mtoto kuwepo.
Yes.
Hicho ndo ninachoamini. Haya mengine tulikutana wapi ile mwenyewe anajua. Lakini huyu binti ambaye tumezaa mtoto wangu wa kike Tuko pamoja.
Okay.
Mtoto yuko na mamake.
Lakini yuko na mama yake, lakini tuko pamoja kwenye kuhakikisha mtoto wetu anakuwa kwenye hali na mali.
Vizuri sana.
Inshallah, na hilo ndio jambo.
Na watu wajue huko wanaosikiliza ambao wanataka kujua uko naye pamoja, unaishi naye. No, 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 huyu ni mwenzangu, nitakuwa naye pamoja mpaka tunakufa.
Yes,
Naam.
Na hata mama Steve tuko mpaka tunakufa. Kwa sababu tayari hapo
Yep.
Inshallah.
huu iko
Udugu
Kuna undugu hapo.
haivunjikagi.
haivunjiki.
Na sasa masuala ya kutaka kujua namuoa imekwenda imerudi, oh, subiri majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini mwenzangu tu.
Siku utakayooa utatuambia.
Kama nitaoa basi
Uhondo.
Uhondo.
Lazima tuambiwe, maanake tutabidi tuende shughulini, tuchangie michango vizuri.
Nyinyi ndo wakwe, mawifi.
Sasa.
Tutafanyaje tena?
Nenda. Lakini tuko pamoja kwenye kuhakikisha mtoto na ni watu ambao tunasapotiana asilimia 100.
Okay.
Inshallah, inshallah.
Na mheshimu, mimi naheshimu wazazi wenzangu wote. Mama Steve na mheshimu kwenye heshima yake na nafasi yake.
Naam.
Huyu Mama Maria na mheshimu kwenye nafasi yake na hatuvutani kwa sababu comfortability kwanza, na kama dada zangu wananisikiliza na washauri kwa walipo waombe kila siku.
Hamvutani popote.
Unajua when it comes to kulea watoto, wasizae tu kwa sababu wamezaa na fulani huko, mabinti au dada zangu ambao wapo.
Yes.
Kitu ambacho ninawashauri sana mabinti wengi, waombe Mungu wazae na vijana au kijana, omba sana kuzaa na mtu ambaye yuko willing na mtoto.
Awesome.
No matter what, no matter how.
Yupo tayari kumlea.
Yuko tayari kumlea bila hata kuforce. Kwa mfano kama mimi sio Bill Gates, sina mamilioni ya fedha, lakini mtoto wangu nakumbuka sasa wiki mbili Pampers zitaisha. Nitazungusha zungusha, nitapata. Hatugombani kabisa. It's a friend.
Na hamwezi kugombana ukiyatimiza.
Na hatugombani kwa sababu majukumu ni ya kwangu,
Naam.
Na watoto ni wako.
kumlea mtoto ni ya kwangu, ni ya kwa sifosi. Kwa automatically si vute vute.
Kwa nini uvutwe vutwe?
Kwa automatically huwezi kusikia. Ndio maana hata mtoto wangu wa kike hakuwa na comfortability sana za makelele kama watu wengine.
Yeah.
Kwa sababu cha kwanza no, cha kwanza mimi ninachoamini,
Mpaka tukupeleke kwa Makonda.
Mhm.
mtoto anatakiwa kupata good stuff, good accommodation. Mama mtu anatakiwa kupata hizo good accommodation na afya, kumweka mtoto mahali pazuri.
Afya.
Na unajua kihalali sio sote tunatoka kwenye hali ya chini. Kwa hiyo hata binti ambaye nimezaa naye, sisi wote sio watu wa hali ya hivyo, lakini what I'm trying, najaribu kuprotect yule binti, kuprotect mtoto, kuprotect hali ya mama watoto wangu na kuhakikisha mtoto wangu yuko kwenye, hata kama ni 200, lakini kuhakikisha anapata zile some stuff zote zile.
Yes.
Yaani hamna kitu kizuri, wanasema hamna kitu kizuri kama hata kama unapata kidogo,
Kwa huwezi kutokea mvutano.
Yes.
basi onyesha kubeba majukumu.
Gawana naye, yes. Kabisa.
Mhm.
Yaani beba majukumu.
Kabisa.
Yako kama baba.
Jamani mimi nimepata 200.
Sana.
Mhm.
Na
Wewe fanya maarifa.
Na nadhani vijana wengi wanapata comfort za kuanza kusumbuliwa, kupelekwa huku, kumkemea kwa sababu mambo kama haya.
Kwa sababu ya kutofanya.
Uhondo.
Nasemaje?
Wamekuudhi nini?
Yaani sitaki kuona emoji za makopa kopa, sitaki kuona emoji za mabusu mabusu.
Na naonyeshwa vitu huku nitawaambia.
Umeanza.
Tuendelee, tuendelee.
Naangalia angalia vitu.
No, no, kiukweli mimi sitaki kusikia swala masa, lakini sasa hivi nina girlfriend wangu.
Utaki afu una girlfriend.
Hapa anatuvuruga.
Mbona unatuvuruga?
No, yani manake sitaki kusikia mambo mengine, lakini
wale wadanganyifu.
Barnaba, achana na hao bana, wewe tuendelee huku.
Mama amedamsha, amedamsha.
Ah, kwa hiyo huyu ndo mpya.
No, no, yani mimi sitaki kusikia swala la mahusiano, lakini
Mm.
Upo kwenye mahusiano?
niko kwenye kusema za ukweli, niko kwenye mahusiano ambayo sijaweka hadharani, sijaweka commitment, lakini mimi ni mtoto wa kiume, niko na mtu wangu, niko na girlfriend wangu sasa.
Mm.
Lakini sitaki kupublish mahusiano kikweli kilivyo.
Ila unaonekana hauko kwenye mapenzi kivile.
Kivile sana kikweli, to be honest, sio Mungu.
Unampenda, utakuwa unampenda kijuujuu.
Anachombeza
No, huyu nilikuwa naye amefight muda mrefu sana.
Mm. Mm.
kuwa na wewe.
Amefight muda mrefu na sasa hayo ya kwako.
Ndo huyu tunamuona hapa.
Sofia unamtoa kwenye reli bana, sisi tunaongea huko.
Umeelewa, lakini what I believe, naamini mpenzi wangu anajijua huko alipo.
Mm.
Alipo na heshima yake na nafasi yake, lakini kikweli kitu sitaki kukipa nafasi kama
Ila mi wanaume ninavyowajua,
Mm.
mapenzi
moyo wake unapenda mara chache sana.
sana.
Kama aliwahi kupenda mtu, anaweza kuwa na mtu kwenye mahusiano lakini hayupo kivo.
Haijirudi.
Yaani moyo wake haupendi hivyo. Ndio huyu
Mm.
Anafikiria yale madhira.
ninavyomuona.
Mm.
No, yani mimi kiukweli ni sio Mungu.
Huyu.
Yani sitaki kusikia swala la kama
Sasa huwa nini? Anafikiria yale madhira aliyomkuta.
lakini kama mwanaume inanikuta hiyo
Sielewi.
Kwa huyu unamdanganya.
ndio huyu simdanganyi. Yupi sasa?
Sasa umeandika kabisa my heartbeat, my nani.
Wapi umeona sasa nimeandika?
Anampenda lakini sio sana.
No.
Ah.
Mimi nakwambia.
Ndio maana huyo sasa, huyo Dina.
Unapendwa wewe, huko wanamtania, unapendwa.
No, huyo Dina.
Mm.
Huyo Dina.
Mm.
Jamani.
Nimesemaje mimi?
Sitaki.
Yani sitaki kusikia swala la mahusiano.
Ehe.
Sitaki kusikia swala.
Hivi nili
Lakini nina mpenzi wangu.
Sitaki kuitwa bebi.
mimi mnanivuruga.
Hadi emoji za makopakopa huzitaki.
Sitaki, lakini ndio mimi na mpenzi wangu hatutumiane emoji za makopa kwa sababu tayari moyo wake na mimi ni makopa kopa.
Uhondo.
Wimbo watu wengi waliutafsiri kwamba ulimwimbia mama mtoto wako wa kwanza. Mama Steve, Mama Steve.
Mama Steve.
No, sikumwimbia.
Mapenzi jeneza.
No, sikumwimbia Mama Steve.
Mm.
Mama Steve hana nguvu ya mashabiki wangu waliokuwa mbele ya muziki wangu.
Kwa hiyo uliwaimbia mashabiki.
Kwa wimbo niliimbia mashabiki. Na
Okay.
Mm.
naikwepa hiyo kwa kusema nimemwimbia Mama Steve kwa sababu basi angesikiza mwenyewe chumbani.
Maana kuna siku uliandika waraka.
No,
Maana kwenye uandishi wa waraka na wewe umo.
yaani kwenye kuandika upi
Ule waraka vipi?
Mwenyewe.
usinikumbushe, maana haraka naandika.
Unajua mwenyewe.
Haraka naandika mingi.
Ulimwandikia huyu mama.
Upi?
Na uliendana na haya mashairi ni?
Aliandika.
No, no, ngoja nikwambie kitu kilichopo.
Ah. Mm.
Mimi na mama watoto wangu tumekaa muda mrefu, miaka 9.
Miaka ya mengi sana.
So when we came to the penalty, ilipotokea hii penalty ya relationship yangu mimi na yeye kuisha au kuvunjika, nadhani niliachwa.
Kuisha. Hivi alikuacha ulimwacha?
Hivi Dina una maswali gani lakini?
Ngoja.
Huyu anasema ukweli.
Yuko sawa. Mimi niliachwa.
Uliachwa.
Kwa sababu unajua ndio maana kwa nini nakwambia niliachwa?
Pole.
Kwa sababu mimi tangu pale sikuwahi kuannounce mwanamke kwenye mitandao hata siku moja.
Yaani ulijikuta umeachwa kwenye mahusiano.
Kwenye mahusiano.
Wewe ndio umebaki una date mwenzio kaondoka siku nyingi.
Sio kwa mimi nilibaki naendelea kudate mahusiano yao na nikamwachia yule jamaa ambaye alikuwa nzeuzeu, si nzeuzeu sijui.
Ukawa unajidate mwenyewe.
I'm just kidding, I'm just kidding. Lakini kiukweli mimi na mambo yangu bado kupata comfortability. Sipendi kuzungumza hivi vitu lakini tulijikuta kwenye hali ambayo mimi kihalali mama watu na kuna watu nawaambia kuna tofauti ya kuna tofauti ya upendo na mapenzi.
Yeah.
Okay.
Upendo wako, upendo you can love everybody. Unaweza ukampenda mtu yote.
Yes.
Mimi naweza nikakupenda wewe lakini mapenzi unampa mtu mmoja.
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 So mimi mama watoto wangu nilimpenda, nilimpa mapenzi yangu yote.
Ah, okay. Ah, jamani.
Sikumpenda, nilimpa mapenzi yangu yote.
Uhondo.
Tupo na Barnaba. Barnaba, una story mbili ambazo unahitaji kuzikamilisha, eh?
Sure.
Mimi ni Dina Marios, nipo na Sofia Amani, nipo na Bihindu na Barnaba.
Naam.
Una kitu kipya nimeona ufanya na Vanessa.
Ndio.
Ile ni project ya pamoja, ni
Cha usiku. Ile ni project pamoja inaitwa Cha Usiku, lakini yale ni makubaliano ambayo tulifanya mimi na Vanessa, kila mwaka tunatoa wimbo pamoja, wimbo pamoja, lakini bahati nzuri ambaye mwaka huu tumetoa ile ikiwa kwa pamoja Cha Usiku, lakini pia ni track ya kwanza kusikika kwenye albamu yangu.
wimbo pamoja. Cha usiku.
Kwa hiyo ile nyimbo pia iko kwenye albamu yangu ambayo inatoka mwezi ujao, inaitwa Gold.
Okay, kwa mwezi ujao unatoa albamu yako.
Mwezi ujao natoa albamu
Na wimbo huo ndio wa kwanza kusikika.
kusikika katika albamu.
Na ukiacha ule ambao mmefanya pamoja, unatarajia kutoa wimbo wewe mwenyewe kama Barnaba?
Yeah, natoa wimbo wangu mwingine hapa hivi karibuni unaitwa Tuachane Mdogo Mdogo.
Okay.
Shachwa mtu sijui.
Tena jeneza saizi umekuja kwenye kuachana mdogo mdogo, basi shida tu.
Makubwa hayo.
So wimbo unaitwa Tuachane Mdogo Mdogo, na kwenye baada ya wimbo nadhani unatoka, tunaenda tutatangaza pre-order, tutafanya ile press release, tutafanya ile concert yetu
Mm.
Tour.
kubwa tu, lakini tuna uzinduzi wenyewe kabisa utafanyika tarehe 25 mwezi huu ambao utafanyika hapa Dar es Salaam, but the more details is come.
Okay. Tutaambiana mahali.
Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja sana.
Okay. Wakati ulikuwa unatuelezea kuhusu mama, hatukumaliza, hebu tufunge pale.
Ndio.
Najua kuna msikilizaji alikuwa anataka ajue iliishaje pale.
Ndio.
Alafu tutarudi kwa mama Steve pia hatujafunga.
Yeah, kwa hiyo mama yangu nilishia pale kipindi ambacho mama ananipigia
Nakupigia
Mnaongea kwenye
simu.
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 Ilikuwa usiku kama saa 7, mama ananipigia simu, bwana, wewe bwana njoo, uniletee hiyo hela sasa hivi au mama vipi mimi nije kesho? Nikamwambia mama sasa hivi ni usiku sana. Siwezi kuja. Siwezi kuja, lakini wewe si univumilie tu, kesho usipate tabu kuja, mimi nitakuaishia hiyo pesa asubuhi, wewe uende Kibamba.
Mhm.
Hii nyumba yetu nyingine tumejenga Kibamba ambao sasa imebaki ni kuendeleza mwenyewe.
Wewe mwenyewe.
Sawa.
Kwa hiyo na mama amejenga Tabata, Kibamba na Kigamboni.
Okay.
Mhm.
Kwa lakini alikuwa mwenyewe anapenda sana Kibamba kwa sababu dada yake anakaa huko.
Okay. Okay.
So mimi nikamwambia basi nitakuja mimi asubuhi tusibishane sana. Ah, mimi nakuja bwana wewe muongo uniletee hii. Nikamwambia nakuja. Sasa baada ya kuona kelele nyingi kama mama subiri basi nitakupigia. Ngoja nikakuchenjie hela ili nikuaminishe. Kwa hiyo nikatoka kipindi nakaa Kinondoni studio. Kwa hiyo nikatoka Kinondoni studio naenda Morocco, barabara kubwa ile ya kwenda pale Sheri Puma pale katikati karibu na Serena.
Mhm. Mhm.
So niende nikachange ile hiyo saa around kama saa 8:30. Kwa hiyo nimeenda nilikuwa kama dola 150. Nikachange ile hela nigawane naye kilichopo. Asubuhi nimwashie sana kabla sijaenda ofisini. Kwa hiyo nimefika mpaka pale, nilipofika pale Puma nikachange hela vizuri. Kipindi natoka Puma ananipigia tena.
Ishafika kama saa 8 na vipi? Usha change bwana, kama isha change mama ipumzike sasa usiku sana. Haya basi. Ngoja mimi nampa dawa mdogo wako ambaye ni mdogo wetu wa kike. Anajisikia vibaya hapa, nampa dawa apumzike na mimi nipumzike.
Allah.
Ehe. Ah, basi sawa sasa ya Mungu mengi. Kikweli na wazake kweli. Maybe ile dawa aliyopewa mdogo wangu ilikuwa bana baraka sijuaje. Kwa hiyo mama akampa kwa mujibu anavyonihadisia mzee ananihadisia. Mama alimpa dawa yule binti yetu mdogo wangu wa mwisho na akasema basi ngoja na mimi nijifunike hapa nipumzike.
Mungu anasiri.
Ehe, kwa baba alilala, sasa unajua wazee tena. Yule binti amelala ni mdogo. Kwa mama akachukua shuka akavuta, ngoja nipumzike. Ndio ilikuwa ndio akapumzika.
Ndio anapumzika. Ya Allah.
Kwa baadaye ilipotokea baba anataka kumpigia kumwamsha, ilifika maana babangu alikuwa ni mtu ambaye anaamka mapema kidogo. So baadaye baba anasema kwa mujibu alipokuwa ameamka akataka kumpigia kumwamsha mama amwandalie, maana mama mzee anaamkaga mapema sana kwenda kwa shughuli zake za kimihangaiko. Kumwamsha akamwamsha mama, mama Eli, mama Eli, mama akaamka, lakini nadhani alikuwa bado hajakata mauti.
Ndio alikuwa kwenye sakara
Kwenye sakara. Kwa baba kwenda kumwamsha kuna huku akagundua kama mama. Maana mamangu alikuwa na matatizo fulani hivi ya moyo lakini alikuwa ni ya kawaida. Kwa bwana tumwamshe amshe bwana, vipi vipi. Baadaye akagundua kama mama amezidiwa. Kwa kumuita jirani wetu wa karibu. Kipindi namtoa ndani kumpeleka kwenye taxi, umauti ulikuwa usha.
Oh.
Shamfika.
So mimi nimekuja kupiga simu saa 11. Na baada sasa baba akishaenda hospitali washajua kama Sasa mimi nimerudi saa 10 na kupumzika, ndio nimepumzika na pale kwangu ni biti kubwa, kuko na Masai, mlinzi nini.
mama amefariki.
Sasa nimelala, mdogo wangu aliyekuja kuleta ripoti alileta ripoti vibaya. Mdogo wangu akatoka nyumbani sasa usiku ule saa 11 ile.
Kakufuata wewe?
Kikiri kikiri kuna karibia kucha siku nenda saa 12. Mimi ndio na usingizi umechanganya, masaa hajaondoka bado. Sasa nimelala nasikia mtu anagonga geti. Kong kong kong. Kwanza kuna vijana vijana wanakuja kunisumbua pale asubuhi kuomba vijana vijana mtaani. Sasa nikajua
wao wao.
Wao wao.
Sasa mimi ndani nisikia geti, niko chumbani nikapiga kelele kwa Masai. Wewe Masai wewe. Mwambie wewe bwana aache kelele na nipige piga kelele bwana aende aje baadaye saa 4. Mdogo wangu akasikia sauti yangu.
Sauti.
Kaka, mimi bwana huku Franki. Franki Masai hebu mfungulie. Sasa akamfungulia basi kumfungulia kuna huku yule mfanyakazi wetu wa ndani akamfungulia kaka sebuleni. Kwa mimi najiandaa ndani chumbani nitoke kuja kumsikiliza. Wewe Frank vipi? Natoka na taulo langu. Wewe Frank vipi bwana? Ndio wangu anaitwa Frank. Wewe vipi una kelele asubuhi? Sasa huku na huku nakuja namsema kwa sababu mdogo wangu ni mtundu mtundu. Nikaisa baba hajalala nyumbani Kigogo, alilala Kinondoni kwenye maklabu amepigwa huko. Ngoja nimsikilize.
Na kweli.
Vipi kwanza mpaka sasa hivi ujaenda nyumbani imekuwaje? Ah, bwana mama amekufa. Eh bwana, unajua mimi
Uona wazimu.
Kitu ambacho mimi tangu mamangu amenizaa sijaipoteza fahamu hata dakika mbili eti.
Akili ikakata.
Ikakata eti sijai hata kupoteza sijitambui haijawahi tokea kwenye maisha.
Ilitokea.
So alivyoniambia bwana mama kafariki, nikauliza unasema basi mimi chali na taulo. Nilizimia kutoka pale ilikuwa kama saa 12. Nimekuja kuamka saa 4.
Du.
Yaani nimekuja kuamka saa 4 niko kwenye makochi nyumbani watu washajaa.
Ushapelekwa nyumbani
Nyumbani, niko nyumbani.
Masaa 4 kwa hiyo hufahamu chochote.
Masaa 4. Kwa hiyo niko pale nyumbani na niliamka nikiwa nimevaa kwa shati tu na Sio taulo,
Na taulo. Hapo ushavalishwa hujui kinachoendelea.
Kwa hiyo masaa 4 yani kutoka nimekuja kuamka saa 4. Kuja kuamka saa 4 ndo mzee sasa ameshaingia pale, ni watu walikuwa wananikandakanda mikono na sukari sijui.
Sijui kakuvalisha nani.
Sasa sijui Mungu wangu. Kwa bwana vipi? Cha kwanza nikauliza sasa fahamu zinanijia kama nilipata taarifa huyu Frank alikuja asubuhi ndio fahamu. Nikauliza vipi? Mzee sasa ndo Anakuambia vipi bwana sasa hivyo mama yako hapa tunaye tena.
Anakuambia.
Kwa hivyo imetokea 1 2 3.
Na unakumbuka uliongea naye.
Nikamwambia mzee unasema? Bwana kwa hiyo sasa unajua sisi wa Kristo na obviously sijui kama watu wengine wanafanya hivyo. Mzee lazima nikabidhi ule mfuko wa nguo za mwisho Za mama ambazo alivaa.
za mama.
Na usimi mtu mtoto kwanza kwa akasema bwana huu ni mkoba na huu ndio mfuko wa kake, huu ndio mzigo wako Mama alivaa hizi nguo za mwisho.
Alokuachia mama. Basi.
Basi nikapaza nguo nikazifungua na ndio nguo zile zile mchana yake, maana mimi nilionana na mamangu. Mchana usiku kama saa 4 kabla hiyo usiku kuongea na mama. Nilienda hapo kidogo na nikaondoka. Kwa akaniita tena nirudi ndio siku.
Ndio huo usiku sasa.
Ehe. Kwa hiyo alivyonikabidhi ule mfuko ndio ule ule mfuko ambao mama alivaa nguo mchana ndio alilala nazo. Kwa hiyo nikafungua ule mfuko kuangalia pale, basi nikamwambia mzee, kwa hiyo unasema mama amekufa. Chali tena. Nikazimia tena kwa kuzimia pale mpaka saa 11 jioni. Hiyo sasa nilipelekwa miko dispensary pale kidogo.
So nimekuja kuamka niko dispensary, watu huko nyumbani shaweka maturubai, mwili ushapelekwa muda mrefu, process za kesho zishafanyika.
Pole, pole.
Na uzuri mama watoto wangu alikuwa yuko pale, kwa mambo yote alikuwa ana organize ni mama watoto wangu. Kwa hiyo mimi tena sijui, na uzuri mimi na mama watoto wangu kipindi kile tuna comfortability mambo yote.
Mlikuwa bado vizuri.
Tuko mianya hela anaijua, mapassword, kwa vitu vyote alikuwa anajua. Kwa hiyo nimekuja kuamshwa sasa hospitali, ndio nimeshawekewa drip za glucose hizo jioni saa inaenda saa 11 12 huko.
Jioni tena hiyo.
Ndio sasa na mka sasa ndo najua kwamba kuna msiba mama amefariki, ndio kilio sasa.
Hiyo siku ina uhusiano gani na tarehe yako ya kuzaliwa?
No, ina uhusiano because unajua hivi mimi mamangu amekufa Christmas eh. Yaani amekufa mkesha wa Christmas. Yaani mamangu amefariki siku ya mkesha wa Christmas.
Okay.
Masikini.
Na mama yangu amezaliwa Christmas.
Okay.
Yaani mama amekufa mkesha Christmas na amezaliwa Christmas.
We, mtu wa rehema huyo.
Yaani ni vitu vya ajabu sana. Yule mama alikuwa ni na mama yangu alikuwa ni nashindwa kueleza. Mama yangu alizaliwa Christmas, alizaliwa tarehe 24 mkesha Christmas, amekufa Christmas. Kwa hiyo birthday yangu mimi tarehe 8 mwezi wa 8. Kwa hiyo ikija birthday yangu mama yangu alikuwa ni mtu pekee anaweza fanyaga vitu vingi sana.
Uhondo.
Ni katika uhondo tupo na Barnaba, yani mpaka nashindwa kukupa nafasi msikilizaji ya kufunguka, maana ana story nyingi sana, ana
Haki ya Mungu. Ana utamu hatari.
Sana.
uhondo. Mimi ni Dina Marios, hii ni EFM, nipo na Bihindu, nipo na Safia Amani, tupo na Barnaba Classic na unasikiliza EFM ukiwa Mbeya kupitia 103.3, hapa Mwanza ambapo tunakuja hivi karibuni kwenye Koma Concert kupitia 91.3. Sasa funga Barnaba, nataka unifungie hapo. Kwa nini siku yako ya kuzaliwa huipendi?
Siku yangu ya kuzaliwa siipendi kwa sababu mama yangu ni mtu pekee alikuwa, mimi kitu ambacho sijawahi kuzingatia kwenye maisha yangu tangu nakuwa nikiwa na miaka 7 kuendelea juu mpaka nilipofikia. Sikuwahi kuwa na kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa. So nilikuwa nasahau, inafikia tu yani kama leo ndio siku ya kuzaliwa, mama ndo anikumbusha, unakumbuka leo siku ya kuzaliwa, ananifanyia zawadi pale kasha.
Leo ndo birthday yako.
Na uweza mimi nilikuwa napenda sana kula kuku. Na mama yangu naye alikuwa mpenzi wa kuku sana. Kwa mama yangu anajua sasa leo bana nitakufurahisha jogoo linaruka pale.
Kuku wake mzima.
Jogoo anachinjwa
Chinjwa pale. Kwa hiyo alikuwa na hatakuwa hivyo, lakini ni mtu ambaye alikuwa anahakikisha nakumbuka na mimi niweze kupenda walau siku ya kuzaliwa. Sijawahi kuwa interested sana mambo ya birthday tangu utotoni. Ni vitu ambavyo nimekuwa kwenye mchaka mchaka kwenye mambo ya kupambana kimaisha. Kwa hiyo ikitokea hiyo hali namkumbuka kwenye hiyo comfort. Alafu mamangu alikuwa siku yangu ya kuzaliwa ikifika, mamangu alikuwa ananihadithia namna alipata tabu kujifungua mimi.
siku ya kukuzaa.
Na akamwambia wewe ulinusurika wewe.
Masikini.
Nilipata tabu sana. Sasa kwa nakumbuka hiyo hali, nakumbuka zile story na moments, kwa hiyo inaniweka vigumu.
Ndiyo.
So I hate my birthday. Sipendi siku yangu ya kuzaliwa.
Kwa hiyo ikifika siku ya birthday yako wewe unakuwa unaipotezea, hata hutaki kuelewa.
Yaani sitakangi hata kuona. Cha kwanza simu huwa nazima. Cha tatu sitakangi kuona watu wanaleta maji. Yaani gift nazipokea sana ndo nitafanyaje? Lakini lakini yani uweza inanibidi tu ndo hivyo ni join nionyeshe, lakini kitu ambacho sikipendi kwenye maisha yangu ni siku yangu.
Zile wishi wishi zinakukera. Lakini imekuja baada ya mama kufariki.
Baada ya mama kufariki ndo nimeichukia.
Okay. Haya, huyu ni Barnaba Classic.
Yeah.
Tunapiga naye story, ni time ya uhondo japokuwa inaenda ikiyoyoma yoyoma. Pia kuna kitu hujatufungia pale, ulikuwa unatuambia kuhusiana na Mama Steve vile alivyokuacha pale ukifunga pale tumepaacha pia tupafunge.
Cha kwanza before sijamalizia, mimi ni mtu ambaye niko kwenye mahusiano yangu sasa hivi na nayaheshimu sana mahusiano yangu.
Ndio.
Okay.
Na mpenzi wangu nampenda popote alipo, nampenda sana.
Si ulikataga hapa kama upendi vipi?
Na nilikwambia siko interest na kupush mahusiano publicity, lakini na mahusiano na mpenzi wangu ninayempenda sana.
Okay. Okay.
Na ananipenda sana.
Sawa.
Lakini mimi na mama watu wangu hatukugombana kwenye uadui.
Uliachwa tu, ulijikuta umeachwa kwenye mahusiano.
No. Tulipata comfortability ambazo zilitokea baina yetu mimi na yeye, ambayo mimi naamini kila mwanadamu ana makosa yake katika hapo tulipopishana, na what I believe, mimi naamini mama watoto wangu anafahamu aliyokosea, mimi najua aliyokosea.
Yes.
It's a secret. Lakini ninachoamini, mimi nilikuwa nimempa nafasi mama watoto wangu na sikuamini kama inaweza kavunjika.
Ukuona kwamba ipo siku mtaachana.
Kwa hiyo ilipotokea mwenzangu ali announce mahusiano yake mapya, bado iliniwia vigumu kukubali na kuaccept.
Mapya sasa.
Okay.
So nilikuwa, ndio maana ilichukua mimi mpaka sasa unaona ilivuta muda sana mimi ku announce mahusiano, kwa sababu what I believe nilikuwa na let's keep it, yani wacha.
Hata leo bado huja announce, umesema tu una mahusiano basi.
Ndio sasa hata zamani kwa sisemi, nilikuwa nasema niko single, Lakini sasa hivi niko kwenye commitment ya mahusiano na mpenzi wangu.
Okay.
Okay.
Kwa hiyo ilipotokea nilijikuta sasa, okay, I think this is finally nimeshaachwa sasa. Hamna pa kushikilia. Maana kama mtu unaona mmetoka kwenye mahusiano na hakukuwa na comfortability kubwa ya nyinyi kwenda kwenye penalty hivyo, na by then pia mimi ni mkubwa kwenye career yangu na nafasi yangu ya muziki na sanaa. So unapokuja ku announce maana yake ndio nishaachwa.
Ndio ushaachwa tena.
Kwa maana yake nikaona okay, sasa okay, this is finally mtu Not, ilibidi kwanza ni accept.
Ukaamua uimbe Mapenzi Jeneza.
Yes.
Nipokee yale mahusiano yao na girlfriend wake. Kwanza kama gentleman nilipokea na kukubaliana na kuyaheshimu mahusiano yao. Ndio maana uweza mimi kitu pekee nakipenda kuendelea kumuona mama watu wangu ana furaha. As long as yule jamani anampa furaha mama watu wangu naendelea kutabasamu, basi Iwe hivyo naendelee.
Basi iwe hivyo tu.
So naheshimu mahusiano yangu na nachotaka na yeye pia aheshimu mahusiano yangu ambayo yako sasa. Kwa hiyo Mapenzi Jeneza ilitokea kwenye situation ambayo tayari tuko kwenye penalty. Na Tuko kwenye red, tena sio yellow card, ni red card ishapita.
Red card imepita.
Kwa hiyo nikajikuta nimeimba ule wimbo afu umeendana na theme na wakati huo.
Okay.
So asilimia 35 40 ilinilazimu kuchomea hata maneno mengine ambayo
Ndio bana.
Yanayokuhusu.
Sio unaelewa. Kwa hiyo comfortably what I believe, mimi nachoamini naheshimu mahusiano yake yule binti yangu, mtoto wangu, na mimi nina mpenzi wangu na nawaombea heri.
Sawa sawa. Mpenzi wa muziki wako, mashabiki wako, unawaambiaje wanaosapoti muziki wako?
Mimi nawapenda sana watu ambao kusupport muziki wangu. Let's keep good music and maalbum Gold 88 inakuja. Lakini mambo mazuri sana yanakuja and tupende muziki mzuri tu, maneno maneno mtaweza tuachie watu ambao wanaelewa maneno. Lakini sisi let's keep good music. Lakini shout out to you guys, thank you so much TV EFM. Na watu wote waendelee kusupport muziki wangu.
Okay.
Nawapenda sana. Tusiache kusali.
Umekuja hapa sauti inakwaruza kweli, Ambayo mtu akisikia ile kaka lina sauti mbaya.
Yeah.
Hebu tuimbie basi wimbo wowote unaokujia kwenye akili yako.
Mapenzi yanauma, na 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 hayana komando, na moyo wangu kaubeba kwenye rambo. Oh, na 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 nilifosi kupenda, pengine eti nafsi itatulia, ila wapi kipenda chorobu la nyama mbichi. Oh, na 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 yatakwisha.
Zile nyodo sijui kufanya nini.
Zile nyodo za kupostiana Instagram.
Sasa hivi ni yamekwisha.
Ah, yamekwisha.
Barnaba, karibu Life Club.
Karibu Life Club. Tuko pale.
Uje leo pale.
Nipo.
Ukaone nyumba ya Kiruru.
Kwa sababu anaongoza msafara ndio niliyemnadi hapa.
Ati?
Aye, tufunge kipindi.
Kiongozi wa msafara nani?
Ati aliyemnadi hapa.
Kamnadi nani?
Si alisema tayari ana mpenzi mpya.
Ah, kwa hiyo mpenzi wake naye atakuwepo?
Ah, da, jamani. Tufunge kipindi.
Wewe, hebu maanisha.
Jamani, asante jamani, tusapoti muziki mzuri jamani.
Ah, Barnaba usiniachie wale.
Napenda jamani.
Utanifanya nije mimi? Nilikuwa sijapanga.
Album jamani inakuja.
Barnaba wewe muhuni sana sana.
Anafanyia uhuni mimi? Eh? Mimi naitwa Dina Marios, asante sana kwa kusikiliza Uhondo toka 6 kamili ya mchana, 9 alasiri ndio hiyo. Ladha 3600 ingia hapa na ladha, na mwenye ladha yake Jabir Saleh. Nilikuwa na Sofia Mani, nilikuwa na Bihindi, tulikuwa na Barnabas, tulikuwa na Lea Chambo, bila kumsahau Asha Manga, RDJ Koni. Tukutakie siku njema. Bye bye.